Hajui wajibu wake kwenye familia, amepoteza hata hadhi ya kuitwa mwanamke, mke wa mtu, kwa sababu hajitambui. Wakati mwingine mnapoteza waume zenu kwa
Jamii inadanganya wanawake kwamba wao wanaweza kuwa kama wanaume. Ni uongo. Hatuwezi kufanya vitu ambavyo wanaume wanafanya. Sisi wanawake tumekuta vitu vishaandaliwa, sisi tumekuwa proactive kuviendeleza, but the foundation of everything it's men.
Hem, turudi kwenye dunia ya zamani, dunia ambayo mwanaume alikuwa na muda wa kujielezea ili apate heshima na stahili. Zamani ulinzi na usalama wa familia ilikuwa ni jukumu la mwanaume. Chakula na mahitaji ya familia yarudi kwa mwanaume pia. Zamani mwanamke kumheshimu mwanaume ilikuwa ni lazima, na ndio maana hata baadhi ya sehemu wanawake walikuwa hawahesabiwi. Labda walihitaji wahesabu wanaume ili kujua idadi yao, alafu itakapokuwa imetokea vita wajue wana wapambanaji wangapi. Kwenye dunia ya haki sawa, mambo yamebadilika sana. Nadhani ikitokea hata mwanaume wa zamani akarudi kwenye dunia ya sasa hivi, sidhani kama ataweza kuishi. Wanawake wamekuwa sawa na wanaume, jambo ambalo sio baya, lakini baadhi yao wanahangaika kuwazidi hata wanaume. Dunia hii mwanaume mwenye msimamo anaitwa mkorofi na asiyejali, huku mwanaume dhaifu anakuwa rafiki wa kila mmoja. Hebu fikiria kuhusu mashoga kwenye jamii zetu, huwa ndio watu wenye marafiki wengi sana, tena hasa marafiki wa kike. Kwa maana hiyo basi wanawake wanapenda wanaume dhaifu kuliko wanaume wenye msimamo. Tukumbuke jambo moja kwa Bwana, sababu ya sisi kuletwa kwenye hii dunia inatakiwa tujue kuwa kuna Mungu, na kwenye kila tunachokifanya tukumbuke kuwa tunatakiwa tukifa twende mbinguni. Kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Hebu nikupe msemo mmoja unaosema kuwa dunia rahisi inatengeneza wanaume dhaifu, wanaume dhaifu wanatengeneza dunia ya ajabu sana. Wanaume wote tunahitajika kuwa imara ili kuiokoa dunia yetu pamoja na vizazi vyetu. Kosa la mwanaume linaweza kuharibu familia, jamii, nchi, hata dunia kwa ujumla. Kwenye dunia ya 5G kuna vitu vingi sana vinaweza kumfanya mwanaume akawa dhaifu, na ni vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida sana. Leo nitaongelea vitu vinne ambavyo vinaweza kumfanya mwanaume akawa dhaifu, na wanasema ukimjua adui yako ni rahisi kupambana naye. Vitu hivyo kuviepuka, unaweza kuwa mwanaume imara na mwanaume unayepata heshima bila kutumia nguvu. Namba 1, picha za ngono. Udhaifu wa mwanaume upo pande mbili. Pande ya kwanza ni akili na nyingine ni mwili. Wanaume wengi wamekuwa wadhaifu kiakili kwa sababu ya kuangalia picha za ngono. Zamani ilikuwa ngumu sana kwa mwanaume kumwona mwanamke akiwa uchi, lakini kwenye dunia ya sasa hilo ni jambo la kawaida na sio la kushangaa. Fikiria kuhusu Instagram, Facebook. Ni rahisi sana kumwona mwanamke akiwa nusu uchi. Akili ya mwanaume inahitaji utulivu nje ya mapenzi. Picha za mwanamke walio uchi na nusu uchi inaharibu akili za wanaume na inatufanya tukose kujiamini tunapokutana na mwanamke wa ukweli. Na mwanamke akihisi kuwa hujiamini, ni rahisi sana na yeye kutokukuamini na kukuheshimu. Namba 2 ni kujichua. Mwili wa mwanaume aliyekamilika mara zote huwa umejawa na mbegu za kiume. Mwanaume anayejichua ni lazima atakuwa na mwili dhaifu. Waulize wachezaji wa mpira au wanaume wanaoshiriki michezo ambayo inahitaji watumie nguvu, ni kwa nini wanashauriwa kukaa mbali na mapenzi kipindi chote wanachokuwa kwenye mazoezi na maandalizi ya mechi? Nguvu ya mwanaume ipo ndani ya mbegu zake za kiume. Ukiwa na tabia za kujichua, unapoteza hali ya kujiamini, pia hata mwili wako unakuwa dhaifu. Namba 3, kutokuwa na malengo. Kila mwanaume ni lazima awe na malengo. Mwanaume mwenye mwelekeo na malengo yanayoeleweka anajiamini na ni ngumu sana kuwa dhaifu kwa kuwa anaishi kwa kuzifuata ndoto zake. Mwanaume ukitembea kama kuku aliyekatwa kichwa, ni rahisi sana kuburuzwa na kila mtu, na ni rahisi kutokuwa na msimamo, na kukosa msimamo hakuna mtu anayeweza kukuheshimu. Ukikosa heshima kwa watu wa karibu na wewe, hali yako ya kujiamini inapungua pia. Namba 4 na mwisho ni kuwa na mahusiano yanayokutesa. Mahusiano yako kama hayakupi amani, rahisi sana kwa mwanaume kupoteza kujiamini. Kwenye dunia ya sasa ni rahisi sana kusikia mwanaume hawezi kufanya maamuzi yake mpaka apate ruhusa kutoka kwa mwanamke wake.
Utasikia, ngoja kwanza nimuulize mama. Sio jambo baya la kupata ushauri kutoka kwa mwanamke, lakini isiwe ni kama mfungwa asiyekuwa na uhuru wa kufanya chochote pasipo ruhusa kutoka kwa askari. Kumbukeni mabwana, sisi ni wanaume. Unahitaji kuwa kiongozi na sio mfuasi. Japo kiongozi mzuri ni yule anayejua muda gani wa kuongoza na muda gani wa kufuata. Sio kila muda wewe unakuwa kiongozi. Kwenye mahusiano yako ni lazima uwe na mtu anayetambua nafasi yako, kuwa ni lazima akusaidie kukupa amani ya moyo wako. Kama hauipati amani, sio lazima ujilazimishe kubaki kwenye mahusiano yanayokuumiza, maana kadri unavyozidi kubaki yanakufanya akili yako inakuwa DHAIFU na kuto kujiamini, ukiamini kuwa huwezi kufanya kitu chochote pasipokuwa yeye. Ni heri ubaki single kuliko kubaki kwenye mahusiano yanayokunyima amani, maana asili ya mwanamke anahitaji kuwa na mfalme, mwanaume mwenye msimamo, japo ni lazima akupime kwanza ili ajue kweli una msimamo ama unajifanyisha tu. Kupimwa na mwanamke ni lazima, haina mjadala. Kubaki kwenye msimamo wako wa kile unachokiamini ni lazima pia. Kuna msemo unasema mwanaume asiye na msimamo ni mvulana mwenye miaka mingi, lakini mvulana mwenye msimamo ni mwanaume mdogo. Ni ngumu sana kusimama kwenye hili kikamilifu, ila unaweza kupunguza vitu vidogo vidogo na mwisho utaweza, na wanaume utakuwa ndani yako. By the way, usisahau kuonyesha upendo. Gusa alama subscribe na alama ya kengele itakayotokea, kisha bonyeza like, na kama una chochote tuandikie kwenye comment hapo chini. Kuendelea kuangalia video ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako, tazama hii hapa.